Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about
michezo.
Away, and Aguero can pick his spot here.
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe CG Online TV upate elimu na burudani.
Tuna tukio ambalo lilitokea tarehe 26 mwezi wa 12 kwa majira ya kwenye saa 2 kuelekea saa 3 kamili za usiku, kwa katika mtaa wa Kiloleni, Manispaa ya Tabora, mwanaume mmoja asiyefahamika kwa majina, kabila wala makazi yake, lakini anakadiriwa kwamba ana umri wa miaka 28 hadi 35. Huyu aliuawa kwa kupigwa na wananchi waliovunja sheria au walijichukulia sheria mkononi baada ya kuingia chumbani kwa Mwalimu George Christopher. Huyu ana miaka 25, yeye ni Mjaluo, ni mwalimu mkazi wa Kaloleni, na alipoingia kwenye chumba chake alichoma moto vitu mbalimbali vilivyokuwemo chumbani kwako, ni chumba cha mwalimu. Chanzo haijulikani aliingia kwa sababu gani, kwa sababu hakuwa ameiba. Mbinu aliyotumia ni kuingia kwenye chumba cha huyu George kwa nia ya kuharibu mali, kisha alimjeruhi huyu mwalimu. Alijeruhiwa na kisu kichwani na mkono wa kulia, hali iliyopelekea huyu mwalimu kupata majeraha. Na mwalimu alipiga kelele na kuomba msaada kwa majirani, na wananchi walifika na walianza kumshambulia hadi huyu mtu akapata umauti ukamfikia. Katika tukio hili, mkuu wa upelelezi wa wilaya alifika kwenye eneo la tukio na askari wenzake, na katika tukio hili, kwa sababu waliomuua huyu mtuhumiwa walivunja sheria na waliweza kukamatwa. Kwa hiyo jeshi la polisi limewashikilia watu watatu kwa ajili ya uchunguzi na mahojiano. Watu waliokamatwa ni Adventina Lucas miaka 28, Msumba mkulima mkazi wa Kiloleni. Aliyokamatwa mwingine ni Hassan Saidi miaka 63, Mnyamwezi mkazi wa Kiloleni, na vile vile amekamatwa Mwalimu George Christopher miaka 25, Mjaluo mwalimu. Shauri hili upelelezi wake unaendelea. Napenda kuwaasa ama kuwaonya wananchi wa Tabora, matukio kama haya ni kosa la jinai kumpiga binadamu mwenzako na kumsababishia umauti. Wanapaswa kumkamata mtu, wanapaswa kutoa taarifa polisi, hatimaye jeshi la polisi waje kumkamata huyo mtu na kumfikisha polisi kwa ajili ya uchunguzi ili haki iweze kutendeka. Lakini kumuua mwenzako ni kosa kubwa na ni kosa baya. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaendelea kuna msako mwingine kwa kamata wengine walioshiriki katika kumpiga huyu marehemu.